Na amani ikae nanyi itokayo kwa Mungu Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Ameni. Wapendwa maaskofu, niombe msimame. Sasa tumpokee mwenzetu aliyeitwa kuliongoza Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, akiitwa mkuu kwa mujibu wa katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Mpendwa Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, kama unavyojua, mimi nimemaliza utumishi wangu wa kuwa mkuu wa kanisa letu, na pia ni muda wangu wa kuitumikia Dayosisi ya Kaskazini kwa ukaribu zaidi. Katika mkutano mkuu ule wa 21 wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania uliofanyika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, wewe Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa ulichaguliwa kuwa mkuu mpya wa kanisa. Utakuwa na jukumu la kutekeleza wajibu wa mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kama unavyoonekana katika kanuni ya 12 ya kifungu A toleo la 2015 la katiba ya kanisa hili. Wapendwa washarika, tunayo furaha kumweka sasa mbele yenu mtumishi huyu ili aingizwe kazini kuwa mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, ambaye kwa sasa ni askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Baba Askofu, naomba uwageukie washarika na tumpokee kwa mashangilio kwa Mungu wetu.
Baba Askofu Dr.
Asante Baba Askofu, ugeukie sasa madhabahuni. Mpendwa Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, kwa niaba ya kanisa zima na mbele ya Mungu aliyeko pamoja nasi katika kusanyiko hili, napenda kukuuliza, je, unakubali kushika huduma hii ya kuwa mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Na je, unaahidi kuliongoza kanisa hili ukisimama kwenye nadhiri ulioifanya ulipobarikiwa kuwa mchungaji na nadhiri ulioweka ulipowekwa wakfu kuwa askofu?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Unakubali kufanya kazi ya mhubiri wa Injili ya Yesu Kristo, ukihubiri na kutunza sakramenti takatifu, kuonya na kuongoza maaskofu wenzako? Utakuwa tayari kudumisha maisha ya kiroho na ya kujitegemea ili kumwendeleza mwanadamu mzima kimwili na kiroho ndani ya kanisa letu?
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Wapendwa maaskofu na wajumbe wa halmashauri kuu, popote mlipo, msimame. Halmashauri kuu ya kanisa.
Maaskofu wa KKKT.
Na maaskofu ni wa KKKT peke yao, naomba. Sasa nawauliza ninyi wapendwa maaskofu na wajumbe wa halmashauri kuu ya kanisa mliopo hapa, mkiwawakilisha wachungaji wote, watumishi na washirika wote wa kanisa, kuwa je, mnaahidi kushirikiana na kumsaidia mkuu huyu katika kazi yake ya kuliongoza Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania?
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Asante wajumbe, mnaweza mkakaa wa halmashauri kuu, maaskofu mnaweza pia mkakaa. Ndugu yangu Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, umeitwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kulihudumia kama mkuu wake kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa hili kikatiba. Sasa ninakuingiza kazini katika huduma ya ukuu wa kanisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Yesu Kristo anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Amen. Sasa maaskofu wote ni waombe fike tumzunguke mwenzetu, na washarika tusimame tuombe wote sasa sala ya Bwana. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea wanaotukosea, usitie majaribuni, nguvu na utukufu hata milele. Amen. Washarika mkae, upokee sasa baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.